Unaiwaza AFCON sasa hivi.
Mapema. Lazima tuwaze AFCON mapema.
Sasa bwana.
Sasa wewe unataka tuwaze nini saizi Stars?
Kumbe cha Stars tu. Nikajua Tanzania nzima nini michezo. Nikajua hujaimisi Simba na Yanga.
Au si muda wote tunawaona. Tunatamani Stars wakafanye vizuri huko, tufike robo huko.
Sijui kimetokea nini kwa Hemed Suleiman Morocco. Kaoga lakini mjini haendi.
I say.
Ndio timu ikafika imeenda mpaka AFCON haendi. Anyway, lakini sijui, najua kwenye maamuzi ambayo shirikisho la soka Tanzania TFF wamefanya, lazima walifanya consultation na mwalimu, pengine hata walikaa wakazungumza, hatuwezi kujua, kwa ajili ya kuipata hatima ya nani anaenda kukinua kikosi. Ukweli ni kwamba Gamondi ni mwalimu mzuri kuliko Hemed Morocco. Hiyo tunaizungumza kutokana na uzoefu wa kazi yao ya ukocha.
Ndio.
Gamondi ukitazama CV yake ni mwalimu ambaye amesha prove kwa kiwango kikubwa. Ameshafundisha klabu kubwa nyingi hapa barani Afrika, lakini pia kama haitoshi, siku chache zilizopita alikuwa akiinoa Young Africans na akatwaa nayo ubingwa. Msimu wake wa pili ndo akatokea kutokea Yanga wakamfungashia virago, lakini kwenye hili hatupaswi kuleta utimu. Tunatakiwa tu focus na mwalimu ambaye amekuja kwa sasa. Je, ni mwalimu ambaye anatosha pale kwenye timu yetu ya taifa? Ukweli ni kwamba tulikuwa tunahitaji walimu wa hadhi ya juu zaidi na watu wasibadilike kwa sababu leo ameondoka Hemed Morocco. Miguel Gamondi ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye mimi naamini knowledge yake kwenye mpira ni kubwa kuliko Hemed Morocco, na hiyo haimaanishi kwamba Hemed Morocco maarifa yake kwenye mpira ni madogo au hayana msaada. Tunapaswa kumpongeza kama kocha mzawa, amethubutu na ameleta mabadiliko kwenye timu yetu ya taifa. Tumekwenda naye Chani, tumekwenda naye AFCON ya kule Cote d'Ivoire, wote tunakumbuka hapa. Kwa mara ya kwanza angalau mimi kwangu iliniridhisha, licha kwamba hatukushinda, lakini tulitoa sare na Kongo, tulitoa sare na Zambia, tukafungwa tu na Morocco. Lakini Hemed Morocco akarudi tena safari ya AFCON ya mwaka huu kwenda nchini Morocco akaifanikisha. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye licha ya kwamba anaondoka kwenye timu ya taifa, lakini kwangu mimi Hemed Morocco anabaki kama mwalimu ambaye ameacha legacy pia. Haitokuwa vyema leo hii tukamzungumza Hemed Morocco kama mwalimu ambaye hajafanya chochote timu yetu ya taifa. Yako aliyoyafanya, lakini kwa sasa aliyekuja mimi naamini ni kocha bora zaidi kuliko Hemed Morocco kwa sababu amesha experience fukuto la kufundisha klabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kuna level amefika ya kiuzoefu kutokana na ushindani aliopata kwenye karia yake. Gamondi anakuwa bora zaidi ya mwalimu Hemed Suleiman Morocco ambaye kwangu mimi naona ukitazama CV yake, timu alizofundisha Hemed Morocco kabla ya kwenda Taifa Stars nyingi zilikuwa timu za kawaida hizi.
Ndio.
Geita tumeona akifundisha, Namungo amefundisha.
Namungo.
Kwa hiyo sio mwalimu ambaye unaweza ukasema CV yake kwenye club level ilikuwa inatisha kama ambavyo CV ya Gamondi inatisha. Na Gamondi naye CV yake haiendi kucheza mpira. Hiyo ieleweke vizuri. Na unaweza ukampata kocha kama yule akaenda mambo yasitokee kuwa mazuri. Kwa hiyo hilo nalo tujiandae nalo. Isije ikatokea Gamondi kwa kuwa kaja sasa hivi Taifa Stars basi ndo tukafikiri kama mkombozi wa ng'ambo amekuja kutuvusha. Hapana, yule ni mwalimu naye atahitaji angalau kupata support kubwa kutoka kwenye shirikisho, kuona namna gani mfano timu yetu ya taifa inapata maandalizi mazuri kuelekea kwenye AFCON nchini Morocco. Lakini kwa maana ya mwalimu, TFF wanapaswa kupongezwa. Wameamua kuriski kuleta mwalimu ambaye anawajua wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu Gamondi kashakaa hapa kwetu na ameshacheza mpira wa Afrika kwa maana ya kuwa kocha.
Ndio.
Amekuwa kocha wa barani Afrika hapa kwenye klabu mbalimbali zikiwemo Mamelodi, Yanga hizi na kule Algeria amefundisha. Uzoefu alionao ni mkubwa sana bwana kuliko Hemed Morocco. Hapo tusidanganyane. Miguel Gamondi kwa swala la uzoefu wa ushindani wa mechi kubwa, yeye amezoea kuzicheza mechi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri TFF anapaswa kupongezwa kwa maamuzi aliyoyachukua kumleta Miguel Gamondi. Hemed Morocco tunapaswa pia kumpa asante, amefanya vitu vikubwa ambavyo makocha wengine walio kupata kushika nyadhifa kama ile ya kwa kocha mzawa wa taifa hawakuwahi kufanikiwa. Kwa mimi yeye Miguel Gamondi kwangu naamini anastahili kupongezwa kupata nafasi hiyo, lakini Hemed Suleiman Morocco anapaswa pia kupongezwa kwa kuisaidia Stars kuwa hapa ambako imefika leo.
Sawa, na wewe unakubaliana vipi na Chisano kama ambavyo anazungumza hapo? Basi nenda tu kaandike ujumbe wako pale YouTube channel ya Bongo TZFM, nami nakuahidi ya kwamba utakuwa na muda mrefu sana wa kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika hapo na mambo yatakuwa vyema. Unaweza ukaandika pia kupitia simu ya studioni pia, hatutakutenga ndugu yangu. Tutakuwa tukisoma kile ambacho umekiandika mapema tu kwenye YouTube. Ameandika Lugino Joffrey anasema wow, Isa tumerudi tena YouTube. Ameandika hivyo. Lakini studio Mbeoma anasema habari za jioni, ameandika hivyo. Fosa Melo anasema anatufuatilia vizuri sana akiwa maeneo ya Johannesburg kule Afrika Kusini. Yeye ni Edo mwanasoka shabiki wa Simba Sports Club, ameandika hivyo katika ujumbe wake mfupi wa maandishi pamoja na wale wengine wengi. Huyu anasema Isa unafanana na
Na nani? Na nani? Alisema na nani?
Nikajua Gamondi, kumbe ameandika Mondi.
Nani Diamond?
Mondi, sasa ni Mondi ni nani? Sijajua sasa.
Labda Jaymonde. Unamjua Jaymonde? Unamjua Jaymonde?
Ila wewe jamaa.
Unamjua Jaymonde kwa? Wewe mtupu mwanangu.
I say tambulisha Miguel Gamondi.
Na TFF wametumia lugha ya kaimu, lakini kwenye fikra zangu naweza kuamini kwamba ndo anaenda kuiongoza Stars kwenye AFCON. Sidhani kama kuna muda wa kutosha wa kuanza kuandaa mwalimu mwingine aenda akakumbana na timu mpya kwenye michuano ya AFCON. Miguel Gamondi amekuwa na uwezo mkubwa, ni mwalimu ambaye amesimama kwenye mabenchi mengi sana. Miguel Gamondi amechukua na Isa pamoja na msikilizaji, ni kuahidi kwamba kuna pengine tukijaliwa insha Allah kesho, Chisano pia tukijaliwa kesho tutaweka clip ambayo nilimuuliza swali kwenye interview yangu kwamba walimu wengi waliokuja nchini Tanzania wanasema wachezaji wetu ni wagumu kufundishika. Yeye bado amekuwa akiwaamini sana. Sasa baadaye tutakuja ama hiyo kesho tutakuja kuangalia alichokijibu kuhusiana na wachezaji wa Kitanzania ambao sasa ndo anaenda kufanya nao kazi kwa ukubwa huo.
Ndio.
Ni mwalimu fulani ambaye ana uzoefu mkubwa barani Afrika, miaka 25 ya kuishi, timu 13 tofauti. Bado anaendelea kuwa kaimu kocha mkuu, wakati huo akiendelea na majukumu yake kama kawaida kwenye timu ya Singida Black Stars. Naamini kwamba yeye kama mwalimu, na nataka kuona kama ameenda na Musa Ndou, kwa sababu aliniambia siwezi kufanya kazi bila Musa Ndou kama assistant kwenye bench. Sasa yani wewe ukitaka mimi nije kufanya kazi, mchukue Musa Ndou na kuja kufanya naye. Sasa nataka nione huko kwenye Taifa Stars, sijui kama atakuwa ameenda naye ama vipi, lakini ni mwalimu fulani ambaye ana uwezo mkubwa wa kufundisha. Ameshafanya kazi tukuka pale Mamelodi, amefanya kazi nzuri. Unajua Mamelodi wamechukua ubingwa wa kwanza, mwalimu akiwa ni Miguel Gamondi kwenye ligi ya PSL.
Ndio.
Na walivyoenda pale Wydad Casablanca pia, mara nyingi tunataja hizo timu kwa sababu ndio timu ambazo karibu kila mtu anafahamu ukubwa wa hizo timu. Naamini performance yao ama performance yake kwenye timu ya taifa atakwenda kuadi kitu cha ziada. Ingali kwenye short term plan it's okay, lakini kwa long term plan tumsaidie kwa kuanza kutengeneza wachezaji wengi wenye ubora mkubwa, kwa sababu mashaka yangu ni kwamba na yeye tunaweza tukaja tukajikuta tunamlaumu tena kwenye kitu ambacho hahusiki nacho. Yaani sisi watu ni watu wa result oriented. Matokeo yakiwa mazuri, huyu ndo mwalimu. Mpaka wengine watamkosea adabu Hemedi Morocco. Najua wapo watakaomkosea adabu kwa aina ya matokeo yatakayopatikana kama yatakuwa mazuri sana.
Lakini haifai kuwa hivyo.
Sio tu haifai, haistahili kwa hivyo, kwa sababu huyu Hemedi Morocco ndo amejaribu kile ambacho pia wengine walishinda. Ndo mwalimu ambaye ana unbeaten ndefu zaidi kwenye current update ya makocha wa Tanzania. Sina kumbukumbu kama kuna kocha alishinda mechi 6 mfululizo.
Sina uhakika tangu kuanzishwa kwa Taifa Stars, sina uhakika.
Ndio.
Hemed Morocco kashinda mechi 7 mfululizo, mechi 6 mfululizo, na ya 7 ndo ile akaja akapoteza. Lakini ni miongoni mwa walimu ambao wamesaidia sana pia timu walau kuvuna alama 2 kwenye AFCON. Walau. Sijui unanifahamu. Kwa hiyo kwa mazingira ya namna hiyo na vyovyote itakavyokuwa, CHAN tumevuna alama kwa mara ya kwanza za kutosha tu. Nafikiri tulifika alama 10 plus ama 9 kitu 9 10 hivi kwa mara ya kwanza. Huwezi kabeza hata kidogo kile ambacho amekifanya kwa muda wake. Ni vile tu siku ya wanasema mbwa yote ukitaka kumpiga mwite jina baya. Ukimwita tu mwizi kila mtu atamrushia mawe. So sioni sababu ya watu kuamini kwamba Miguel Gamondi peke yake ndio tiba ya moja kwa moja ya Taifa Stars, bali tunapaswa kutengeneza msingi mzuri ambao utamsaidia Miguel Gamondi na walimu wengine wote wanaokuja kwenye timu ya taifa kuja kufanya kazi rahisi ya kuendeleza kile ambacho tumeshakianza.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba ujio wa Gamondi usitusahaulishe yale mema ambayo ameyafanya Hemed Morocco.
Moja. Hiyo moja.
Ndio.
Ya pili, ujio wa Miguel Gamondi tusiutazame kama ndio mwarobaini wa moja kwa moja wa matatizo yetu kwenye timu ya taifa, hasa kwenye kiwanda cha kuzalisha wachezaji.
Ndio.
Tunapaswa kuzalisha wachezaji wengi zaidi wenye quality ya juu ambao watamfanya Miguel Gamondi kazi yake iwe rahisi. Yeah.
Sawa, kutoka pale YouTube channel ya Bongo TZFM ni vema sana kama nikaangalia kile ulichokiandika. Ameandika studio Mbeoma anasema Chisano hata sports venue upo. I say unatisha sana kaka. Ameandika hivyo kwenye ujumbe wake. Lakini ameandika Marco Ntale anasema yuko maeneo ya Igala Kigoma. Mungu ibariki tu Tanzania, ligi imerejea. Ameandika hivyo katika ujumbe wake. Jonas Blaya anasema hatimaye YouTube tena. Sawa, nimeona. Lakini Robert Elias ameandika pia ujumbe wake kutoka Manyezi Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema anatupata live akiwa maeneo ya Buza, Dar es Salaam. We familia kabisa. Ameandika
Ila kuna jamaa yule alitupa majina humu AKA zile. Kwa kuzungumzia kwa wanaotoka hapa Afrika, yes.
kwa hivi karibuni.
Yes. Nafikiri tangu hata Maximo hakuwa na CV kubwa kama ya Miguel Gamondi.
CV yake ni kubwa.
Kubwa sana.
Na pia Gamondi ana bahati kaja ya kipindi ambacho Tanzania pia soka limepiga hatua sana kuliko zama zile. Zama zile alichotusaidia Maximo ni kama mwalimu wa chekechea mpaka la saba pale anakufundisha kusoma na kuandika, masuala ya mwandiko ndo alikuwa Maximo. Yaani alitufuta kama matongotongo fulani hivi kwenye timu yetu ya taifa. Alafu sasa waliokuja baada ya hapo ndo walikuwa kama tuition. Sasa mwanafunzi ameenda chuo, mwalimu mpya anatakiwa maelekezo na mafunzo atakayopewa aje alete mchango kwenye jamii. Ndio Taifa Stars ya sasa. Sasa wameletewa mwalimu mpya chuo, amefika chuo sasa, washamaliza vidudu huko mpaka la saba sekondari, wamevuka sasa wako chuo kikuu. Kwa hiyo mimi kwangu naamini Gamondi amepata hiyo bahati pia, kaja kwenye kipindi ambacho tumeshapiga hatua kubwa kwenye soka. Unajua mimi naamini Isa bwana, kwenye mpira kila mtu na wakati wake. Yaani unaweza kumchukua Gamondi leo, ungempeleka Gamondi huyu zama za Maximo zile, Gamondi pengine asingetoboa. Kila mtu na zama zake. Kwa hiyo mimi naamini huwa kwenye mpira kuna wakati si sawa kuwalinganisha watu, eh? Badala yake ni kuwapa appreciation, kuwa acknowledge, kuwapa shukrani kwa mchango wao waliotupa kwa wakati ambao tulikuwa nao.
Ndio.
Pengine mimi nitakuwa mgumu tu kumpa pongezi mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Martin Noiji aliyewahi kufundisha Taifa Stars. Yule mimi hapana. Lakini kina Kim Poulsen, kina Jen Poulsen hao wale mimi nawapa pongezi, kina Marcio Maximo nawapa, kina kocha mzawa Charles Boniface Mkwasa nampa, nampa mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, Mayanga nampa kwa mbali, lakini
Mayanga, Etienne.
Etienne na Etienne familia.
Sasa wewe Etienne mwanao.
Familia yule.
Unajua Etienne naye alikuwa safi.
Etienne unajua katupeleka chani kaka. Kama mnakumbuka.
Etienne naye kuna sehemu alituchanganya sana.
Unakumbuka?
Ndo ile ya
Chani ile ya kina Majogoro.
2019 ya kina Nchimbi.
Atupeleke Etienne Ndayiragije, Sudani alitufunga hapa, tukaenda tukampigia kwao Sudani na wakatufanyia vurugu kule.
Ya kina Nchimbi. Unajua mi Etienne mi tulikosana kitu kimoja tu.
Anataka kumuita Chisano kwenye timu ya taifa bwana.
Sasa mimi sio mchezaji. Zama hizo mimi nilikuwa nacheza upete.
Ah bwana wewe hapana.
Eti Isa.
Pale Etienne unasikia? Mimi na uhakika.
Unajua tatizo la upete moja.
Mimi nataka kwa
Yaani eti shida yake mimi kuitwa timu ya taifa kipindi cha Taifa Nigeria.
wewe bwana, wewe bwana.
Sasa si nilikuwa mchezaji.
Hamna bana, hamna bana.
Zama hizo nilikuwa nacheza kweli.
Hamna bana.
Ila kwa sasa mpira sio kazi yangu kucheza.
Tandaimba yenyewe walikuwa nakuvumilia tu kaka. Unasikia mwanangu?
Brother.
Mimi nakwambia. Yaani na uhakika kama ingetolewa posho pale, wewe ulikuwa unalamba teni tu mwana.
Isa.
Ah, ile ilikuwa yani ile
Kwani eti
Kwa
inawezekana ndo
Isa.
shida wewe Upete unamwona sio kocha kwa sababu akitaka muite Chisano.
ni kocha mzuri, lakini sasa ule uamuzi aliutoa wapi? Ndio kurogwa kupo.
Isa, imagine kocha sio tu kwamba labda angekuwa kapigiwa simu kuna mchezaji mzuri. Kocha kaja akaniona sehemu mimi nacheza law school pale.
Wapi? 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 Muogope Mungu wako basi.
Shehe, nakwambia ukweli
Wewe unaona ulikuwa unatosha kuvaa jezi ya timu ya taifa kama mchezaji au shabiki?
kama mchezaji.
Ah bwana wewe.
Hivi unajua umesikia Isa?
Hii jezi ya timu ya taifa mnaichukuliaje?
Isa unajua Upete ananichukulia poa kwa sababu sasa ananiona nakula naye hapa.
Mko wote.
Zama hizo nilikuwa natwanga. Unajua huyu, unajua hata watu wengi niliwahi kukutana nao zamani wananishangaa, bwana wewe mbona tulijua utakuja kuwa mchezaji.
Mbona uko hapa?
Bwana kuna mtu mmoja Isa, kuna mtu mmoja anaitwa James Tupatupa.
Mimi bwana nitumie kauli ya Edna Lema.
Yule bwana mpaka leo kila atakaponiona kwenye tukio lolote la mpira nikienda, anawaambia watu mimi nasikitika huyu Chisano kucheza ligi kuu.
Yaani aamini leo uko hapa.
Haamini kama mimi yeye sijacheza ligi kuu, sababu aliniona wakati nacheza kwenye level hiyo.
Sasa ndo nasemaje? Yaani Chisano nacho
Kwa mimi tena alikuja kwenye mechi akaniona finali.
mi Chisano nachokisema na kuelewa, lakini mimi nitumie tu kauli ya Edna Lema.
Au kama anaweza hapa.
Edna Lema anasemaje?
Umesikia Isa? Isa kama hayuko tayari apige simu kwa Ahmed Ally wa Simba, apige simu kwa Ally Kamwe, apige simu kwa kina Hashim, wote watampa ushuhuda.
Kaka mimi sikupingi, kwani nafikiri mimi nampinga kwenye timu yetu hii ya Bongo FM? Ah yes star. Lakini nani huko kwenye timu ya taifa? Wewe. Unasikia? Juzi ile kakabana na Mukoko. Miguu imejaa maji. Miguu imejaa maji. Alafu Edna Lema ananiambia mchezaji aweza kakaa Oysterbay bwana. Mchezaji ajue hadi kula miguu ya kuku.
Anaishi wapi? Kwa mchezaji ambazo aishi wapi?
Kahamia Tabata nasikitika.
Eti Edna Lema anakwambia mchezaji wa maana hawezi kuupanga. Sasa kukaa na sehemu ya kukaa na mchezaji hakuna wapi.
Mtu anakaa Yanga, Mwinyi Zahera fundisha Yanga pamoja na timu ya taifa ya Kongo kama msaidizi wa Florent Ibenge. Kwa hiyo kwangu hata sio ajabu kwa hiki ambacho kimetokezea, na naamini ana uwezo mzuri tu wa kumanage. Bahati nzuri timu ya taifa ni program ya muda mfupi sana, tofauti na clubs. Kwa hiyo kama mwalimu anapata nafasi hiyo ya kwenda kuwafanya vijana wake wacheze, naamini ana uwezo wa kwenda kufanya. Kwa hiyo sioni kama majukumu yake anaweza katufanya tufumbe macho kwenye kile ambacho anahitaji kwenda kufanya.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogopi Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports.